Basi bwana, unaambiwa siri za Diva the Boss zimeshaanza kuvuja vibaya mno. Bwana, usiombe ukawa na rafiki afu baadaye mkagombana, alafu yule rafiki akawa anajua siri zako. I say inaweza ikakukosti kweli kweli, na hiki ndio kimetokea kwa mwanadada Diva the Boss baada ya kuweza kugombana na aliyekuwa wifi yake wa hiari ambaye alikuwa ni rafiki wa mume wake Abdurazak, na hii ni baada ya kumtapeli. Alikopa vitu baadaye akawa halipi, analipa kwa mbinde. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wawili hao wamekuwa chui na paka. Diva amekuwa akiposti vijembe, lakini sasa huyu mwanadada ndio kichaa kabisa, kwa sababu katika kila posti yake amekuwa akiandika vijembe vya kutoa siri za mwenzi wake, za mwenzake huyo Diva the Boss Lady. Sasa ngoja tuweze kupitia unajua mpaka nacheka maana huyu dada ametisha sana. Kwanza sasa hivi huyu dada ambaye alikuwa ndio wifi yake anamsupport Bina Sabina ambaye Sabrina ambaye ndo alikuwa mke wa mwanakaka huyo shekhe huyo. Sasa hapa bwana ameandika caption katika moja kati ya posti zake, na hii caption yo inatishia amani. Okay, so moja kati ya siri ambayo Trisha ameamua kuivujisha, ameandika kwamba mimi Trisha naolewa sijioi, nikawekwa ndani na nikaletewa. Sasa wewe unayeoa na mahari hujapewa, sijui unakwama wapi, nasikia uka sexy chini bwana, vipi ulivo wa rahisi jamani. Kwa hivyo hivyo ndivyo Trisha alivyoandika kwenye Instagram, anatumia Trisha Oman, ambapo amekuwa akiposti vijembe tu siku hizi. Tukumbuke kwamba huyu mwanadada ni mfanyabiashara ambaye anauza chakula, yani biriani huko Mwananyamala, lakini pia ana duka lake la nguo nguo na nini. Yeah, so sasa hivi amenunua gari na nini. Sasa show off zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Tukumbuke kwamba vichambo vimekuwa ni vingi, na kama mnavyojua mawigi ya Diva. Sasa huyu mwanadada pia ametake advantage hapo kwenye mawigi ya Diva, na juzi akaamua kumkomoa kwa kuposti mawigi mengi kweli kweli, ameamwaga kitandani na kusema kwamba yeye hana shida nayo. Kwa hivyo anatafuta watu wa kuwagawia yale mawigi. Lakini sasa ukiangalia ile comment kwa jicho lingine utagundua kwamba si kwamba hana shida nayo, isipokuwa anajaribu kumkera Diva ambaye amekuwa akivaa mawigi ya katani, na yeye pia amekuwa akimsema sana kwa hilo. Yani anatumia hiyo advantage kumchamba kwamba wewe una lolote, una hela, ubadilishi wigi, ubadilishi miwani, mimi nakuzidi kila kitu, mimi mzuri, mimi star tangu nazaliwa. So amekuwa akizungumza vitu vingi sana sana sana. Awali Diva alikuwa akimjibu. Ya, alikuwa akimjibu sana huyu mwanadada, lakini sasa hivi naona kama unga umezidi maji, ameamua kunyamaza. Sasa sijui amenyamaza kwa sababu anahisi labda vichambo vimemuingia kweli kweli, ama anaona labda okay, ngoja ninyamaze kwa sababu mjinga mpe cheo, pengine ameshamuona mjinga huyu. Sasa hapa kidogo inafanya watu pia waweze kumwattack huyu mwanadada Trisha na kumwambia kwamba hebu nyamaza bwana, kwa sababu mwisho wa siku unachokifanya wala hakina faida, yani hakina faida yoyote ile. Kwa hiyo ni heri na wewe ukanyamaza kimya tu, ukaacha haya mambo yapite, huyu shetani aende zake, kwa sababu kama ni kukulipa, hatujasikia kama kuna sehemu ambayo Diva bado unaendelea kumdai, isipokuwa unasema kwamba alikulipa nusu nusu. Kwa hivyo kwa nini usingenyamaza tu na ukamwepusha shetani? Kwa hivyo Trisha akaitikia pale na mambo mengine yakaendelea, lakini inaonyesha kwamba mwanadada ana kisirani na ana yani tusemeje, ana nini, ana kisasi sana na Diva kwa yale ambayo amemfanyia, kwa sababu anasema kwamba Diva hana shukurani, amemsaidia sana, lakini mwisho wa siku anakuja kumlipa fadhila za hovyo kabisa, kwa sababu Diva wakati wa harusi yake huyu mwanadada Trisha ndiye aliyemchangishia kwa mashoga zake. Mwisho wa siku Diva anakuja kusema kwamba Trisha alikula pesa za michango ambazo alichangiwa na mashoga zake. Sasa Trisha nafikiri mmesikia katika ile interview jana ambapo Trisha yeye amesema kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kumpa ama kuto kumpa zile pesa za michango, kwa sababu mwisho wa siku waliochanga ni rafiki zangu, ni shoga zangu, ambapo hata mimi hata Diva akipata, I mean, wakipata matatizo Diva hawafahamu, mimi ndio ambaye nitawajibika. Kwa hiyo sasa asifanye michango kuwa lazima. Lakini kingine ni kwamba mimi nampatia michango wakati namdai, alafu amekaa kimya tu na sijamdhulumu pesa yake aina yoyote, isipokuwa yeye ndo amenidhulumu, afu bado anaendelea kunichafua katika media. Pengine hiko ndo kimemkera zaidi Trisha na kuamua kuzungumza aliyoyazungumza.
Na mwisho wa siku hali ya hewa inachafuka, yani inachafuka kwa design fulani. Nafikiri wewe mwenyewe unaweza ukaona. Kwa sababu hapa amemention kitu kwamba una nini wewe una sexy kwenye sakafu. Kuna mtu akauliza, kuseksi kwenye sakafu ndio nini? Trisha akamjibu, hujui kuseksi chini kwenye sakafu? Si ni chini pale mtu anaenda ana sexy chini. Sasa hii mimi mwenyewe haijaniingia akilini vizuri, yani kivipi kwamba hawana kitanda ama nini? Pengine ndio maana Diva akaamua kuposti kile kitanda chake. Kuna kipindi alikuwa anamposti sana mumewe kitandani ili kuweza kuprove watu wrong kwamba okay, kumbe Diva yuko hivi na hivi na hivi. So mambo yanayoendelea ndo hayo bwana. Jamani, unapokuwa na rafiki make sure hajui kila kitu chako, kwa sababu ipo siku mtakuja kukwaruzana alafu mambo yako yatakuwa hadharani. Okay, tuchukulie mfano Diva, yeye anafahamika. Vipi kwa watu nyinyi ambao mfahamiki? Unafikiri siri zako zinavuja wapi? Kama si mtaani na kwa watu ambao wanakufahamu, alafu ukitembea wanakuona huna lolote yani. Lakini Diva kwa sababu yeye ni mtu maarufu, kwa hivyo watu wote tunapata kujua. Na hapa nafikiri tunapata funzo ama fundisho kwamba rafiki yako asijue kila kitu chako. Kuna wale wanawake ambao wanaingiza mashoga zao ndani kwenye chumba chao ambacho analala na mumewe. Hiyo ni sumu kabisa, unless uwe msungo. Kama kabila lako linacheza ngoma alafu wewe hujawekwa ngomani, basi unaitwa msungo. Sisi wengine makabila yetu hakuna hayo mambo kuchezana ngoma, lakini tunaweza kuwa na weredi kuliko hata wale wanaocheza ngoma. Kwa sababu unakuta ndoa nyingi za watu zinazovunjika ndio hao hao makungwi. Unakuta makungwi wengi. I'm so sorry to say this, but huu ndio ukweli jamani. Si mnaona? Lakini wenyewe niambieni, hakuna kuna makungwi asilimia ngapi ambao wana ndoa zao? Wengi wanakuwa wameshaachika, ni mashangingi wale waliokubuhu ndio wanakujaga kufunda wali. Sasa kama mwendo ndio huu, sijui nini kinaenda kufanyika huko ndani, lakini kikubwa ni kujitahidi sana kukaa mbali sana na hawa watu wanaojiita mashoga. Wanataka kila kitu chako akijua, anataka kutawale, akupande kichwani, akuingia akilini. Hii si sawa, kwa sababu mwisho wa siku italeta matatizo kama haya ambayo tunayaona hapa yanatokea. So kila mtu hapa amejaribu kutoa maoni yake katika posti ambayo anaziposti Trisha huku na kumwambia kwamba hebu bwana, endelea kuposti biriani, achana na haya mambo. Muone? So nataka kujaribu kupitia comment hapa ili tuweze kuona watu wameandika nini. Mmoja anasema kwamba Trisha mdogo wangu, acha mama, nakuomba sana samahani, lakini ila nakuomba. Trisha kaja akajibu kwamba sawa dada, nimekuelewa. Watu wengine waka crush kwamba bwana hebu mwache mchambe ule dada, anajikutaga sana na anajiona keki kweli kweli. Lakini pia mwanadada mwenye busara anaendelea kucomment kwamba hapana, anavyofanya hivyo kwa hasira anaweza jikuta kakosea yeye, halafu hana haja ya kumchamba maana kimaisha amemzidi. Hapo ni kumpa cheo mjinga na ukimya unaumiza kuliko maneno. Mwingine anasema halafu mkumbushe tunauza mafuta ya kutoa sugu vidoleni. So this means kwamba watu wame realize kwamba Diva ana sugu vidoleni. Yo, mimi sijawahi kujua. Hebu jamani nendeni mkafanye uchunguzi afu mje mniambie ni kweli Diva ana sugu. Maana Diva ana insecurities nyingi sana. Mara nyingi akipiga picha anaficha kidevu, so we don't know nini ana hide. Lakini pia Diva yani jamani, sometimes we have to accept ourselves, lakini wakati mwingine insecurities zinatesa pia. Kila mmoja ana insecurity yake ambayo ako nayo, na it's okay to not be okay, eh? Kwa hiyo kama unaona hauko okay, unaweza ukaendelea kujihami hivyo hivyo. Mimi mwenyewe na insecurities na sipendi na najihami vile vile. So Diva mimi siwezi kumlaumu kwa hizi insecurities, kumwambia mtu ana sugu vidoleni aendelee tu kuhide vidole vyake kwa sababu ndo hivyo mwenyewe ni hiyo ni insecure yake. So mimi sina la ziada guys, hakikisha unaendelea kusubscribe na like na comment, bonyeza alama kengele, usiache pia kutembelea page zetu za simulizi. Bye bye.